Okay, watazamaji, nawasalamia tena. Hamjambo. Tunashukuru Mungu kwa vile ametuwezesha tumefika wakati kama huu. Kwa hivyo hapa tuko Sagana. Kwanza kabisa hata nishukuru client wenye wametupatia kazi na wenye wametuamini. Tunasema Mungu awabariki sana. Asante kwa kutuamini hata mkiwa nje, mmetuamini, mmetupatia kazi na tunafanya kazi na umoja. Mungu awabariki. Ukiangalia nyuma yangu kuna project inaendelea hapa. Tunaenda kumalizia finishing, tuko mambo ya finishing. Hii ni 3 bedroom. Hapa tuko Sagana. Haya, alafu tena nilikuwa nasema malls, wenye kuwa nataka tukutengenezee blocks kwako, malls ziko. Malls zinapatikana kwa sasa, malls ziko. Ukihitaji kutengeneza nyumba wapi, tunakuja tunatengenezea blocks kwako. Kwa hivyo wacha nikaribishe Martin aendeleshe penye imebakia.
Watazamaji, kama vile mmesikia, tuko side ya Sagana na hii ni nyumba ya 3 bedroom. Na hii nyumba ya 3 bedroom ni kubwa na inatumia blocks 20 2600. Ukiwa na blocks 2600 tunakuja tunakujengea nyumba kama hii. Umeona kazi vile iko, tunakufanyia kazi safi na kazi pia utafurahia. So huku hii ni nyumba ya 3 bedroom, nataka niingie hapo ndani niwaelezee vile room ziko, iko na kitchen, pia master bedroom na hizo bedroom mbili na pia dining. Niingie hapa ndani niwaelezee ndio mpate kuelewa vizuri. Watazamaji, hii ndio sitting room. Hapa mahali tulikuwa hapo nje, hiyo ndio pochi ya mbele, na alafu ukiingia hapa ndani direct unapata sitting room. Sitting room, alafu hapa next kuna kitchen na dining. Acha cameraman wangu aonyeshe hapa vile inakaa. Sasa unaona hapa ndio kitchen. Hii ndio kitchen na ni open kitchen. Alafu kuna hii mlango ya nyuma. Alafu kuna pia pochi yake. Kitchen iko na pochi yake na ndio hiyo iko hapo nyuma. Alafu hii nayo, hii ndio dining. Dining yake si kubwa hivyo sana. Hii ndio dining. Hii ndio dining yake. Alafu watazamaji, hii nyumba hii iko na plaster ndani. Hii manyu skimming, hii ni plaster ndani. So tuliwaambia vile unataka, ukitaka nyumba yako ipigwe plaster, tunakupigia plaster. Client vile anataka ndio tunamfanyia kazi yake. Alafu kitu hiyo ingine niwakumbuze, tuliwaambia tukikufanyia quotation, sisi hatuchukui pesa ya material. Tukufanyie quotation wewe mwenyewe ununue material, pesa yenye tutachukua ni labor peke yake. So labor yenye tutakuwa tutakubaliana, hiyo ndio utatupea. Vile tunaenda tukijenga, ndio tunaendeleanga tukichukua hiyo labor. So usikiwe na wasiwasi ati useme ati tutakuja tuchukue pesa yako sijui tufanye aje. Tukikufanyia quotation wewe mwenyewe ununue material, tukuje tukufanyie kazi. So twende hapa. Hii nayo ni master bedroom. Hii ndio master bedroom. Unaona vile inatazama bado ni kubwa. Unaona hata ukiweka kitanda bado iko na space kubwa. Iko na space kubwa inapakia. Hii ndio nyumba nimewaambia inatumia blocks 2600. Ukiwa una blocks 2600 au kama unataka kuja tukutengenezee kwako, tunakunja blocks zinaundwa tukianzia foundation na kazi inaendelea vizuri. Hii ndio nyumba ya 3 bedroom na inatumia blocks 2600. Hii ni master bedroom na hii ndio choo yake. Iko na choo yake hapa. Hii ndio choo yake. Hii ndio choo yake. Unaona kama hapa imewekwa ni nusu nusu, huku kwingine inawekwa tiles. Alafu rangi ipigwe. So unaona hata hii rangi ya ikuli haiwezi tumia rangi mingi sana. Juu kama huku kwa ukuta imewekwa nini. So tutakufanyia kazi safi. Pia wewe client tunataka kupaki kama wamefurahia. So tuende side nyingine ndio muone hiyo room vile zinakaa. Sasa side nyingine nayo hii ndio room nyingine. Unaona pia hii room ni kubwa. Hata kitanda ikiwekwa hapa na one rope iwekwe, bado space inapakia kubwa. Hii nyumba ndio nimewambia inatumia blocks 20 2600. Alafu kuna hii choo ndio ya common, itatumika na wenye wako sitting room. Alafu bado ndio inatumika na wenye wako kwa hii bedroom. Hii ndio bedroom hii nyingine. Sasa hii ndio project ya Sagana. Tulikuwa tumewaahidi tutawaletea hii project. Pia bado rangi ikiwekwa, iwekwe milango pia hii ya ndani hiyo iwekwe, tutakuja tuwachukulie kila kitu.
Ikiwa imewekwa mpaka bondi ya juu, tutakuja tuwachukulie. Vile tulisema tutakuwa tunawaletea vile tunaendelea, tunakuja tukiwajulisha vile tunaendelea. So mwenye huko huko mbali, kama uko side za Migori ama uko wapi ama uko Mombasa, usijali, sisi wenyewe tunakuja tunakutengenezea blocks hapo kwa site yako. Tuliwaambia ukitaka kutengenezewa block moja huwa inaundwa na 20 bob. Tukinunua tukikufanyia hiyo quotation ya block moja tunakutengenezea na 20 bob. 10 bob ni ya mwenye ni ya mold, alafu 10 hiyo bob ingine ni ya mwenye anate niyo vijana watakundia. So 10 bob ni ya mold na 10 bob ni ya lipa. So inakuanga 20 bob. So kama uko mbali unataka kutengenezewa blocks, ukitupigia hizo namba tu tunapeana hapo ama zenye zinakuanga hapo kwa screen yako hapo juu, ukitupigia kwa hizo namba unatupata kwa urahisi. So kama unataka kujengewa kama hii December, ukitaka kujengewa unatupigia simu, tutakujengea nyumba kama hii, kama hata kama ni four bedroom, hata kama ni ghorofa unataka kujengewa, tutakujengea na utapagia kama umefurahia. So vile umeambiwa na Enoch, molds siko kuna mahali siko free saa hizi tumemaliza kutengeneza huko. Ukihitaji molds unatupigia tu organize vile zitafika huko kwako, tukunje blocks zianze kutengenezwa. Na zikianza kutengenezwa sisi tunaanza na foundation. Wakimaliza, tukisema tumalize foundation, blocks zitakuwa tayari za kuanza kujenga. So usikuwe na wasiwasi, hii ni kazi tuliwaambia ni haraka. Kitu ya kwanza tuliwaambia ina save kwa simiti. Kama vile simiti iko na bei kali saa hii, ina save kwa simiti. Ukifika kwa mchanga, pia kwa mchanga ina save kwa mchanga. Tena hii nyumba si ati lazima ipigwe plaster. Kuna zenye tumewaletea kama sijapigwa plaster na unaona pia ndani iko sawa kabisa. So ukitaka nyumba yako pia isipigwe plaster ama unataka upigwe plaster, tutakutengenezea vile unataka. Na hii nyumba ni very cheap, kila mtu anaweza afford. Si kama ile nyingine ati ile moya ndarugu unatumia mota ukijenga. Hii mawe ndio inaitwa interlocking, ni ya crock na ina crock na inakusevia pesa mingi sana. So ukilinganisha na hii mawe nyingine, hii na huwa inakusevia 40%. Ukilinganisha na mawe ya ndarugu ama hii mawe nyingine ya kujenga, inakusevianga 40%. So kwa vile ukitupigia any time ama utuchatia hapo WhatsApp utatupata. Acha tumalizie kupeana na namba ya simu. Acha tumalizie kupeana namba ya simu. Nayo namba ya simu ni 07 400 742 04. 07 400 742 04. Alafu wenye hawaja subscribe kwa channel yetu, ukipatana na video yetu, si kwa wenye hawajapatana na hii ujenzi, na pia wataona vile ina save. Sia video zetu, like, comment, utuambie vile unaendelea, unaona kazi yetu inakuanga aje, na utapata kubarikiwa. Acha Enoch naye apeane yake.
Namba yangu ya simu ni 0724 901 875. 0724 901 875. Na Mungu awabariki.